Na leo niko hapa na kiungo wa mpira. Wakati anacheza sisi tulikuwa tunamuita Mendieta tukimfananisha na midfield mmoja wa timu ya Valencia, Gaizka Mandieta. Waziri Mahadhi, karibu sana bwana.
Shukrani sana Pasco. Asante sana.
Za muda mrefu.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mwema. Tupo tunaendelea na tasnia yetu ya football. Bado tupo kwenye industry ya football.
Sasa bado upo Geita au?
Bado nipo Geita, nipo kama team manager wa timu ya Geita Gold FC.
Okay. Kwa sasa mko likizo fupi kidogo.
Ya hii break ya ligi, kwa hiyo tuna mapumziko ya muda mfupi.
Okay. Kikubwa bwana, mimi nilichokuita hapa ni tuzungumze kuhusiana na mechi ya mwaka 2001 au mechi za mwaka 2001 kwa sababu zilikuwa mbili dhidi ya Mamelodi na ndo mechi pekee ambazo Yanga wamewahi kukutana nazo ni hizo mbili tu, hawajawahi kucheza tena na Mamelodi. Lakini kabla tufike huko ni vyema kuna ambao kidogo hawajakufahamu, nasema kizazi cha chini kidogo cha 2000 wengi hawajakukuta. Waziri alianza wapi kucheza mpira?
Historia yangu ni ndefu kidogo, kwa maana ndefu kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya football. Baba yangu mzazi ni legend na kwa goalkeeper zamani wa Simba na national team Omar Mahadhi bin Jabi, lakini pia Combine ya Afrika kisha kuchaguliwa yeye na Maulidi Dilunga huko nyuma.
Na. Na. Ndio.
Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya mpira, nimekuta mpira nyumbani. Kwa nimezaliwa miaka ya 80, nimezaliwa maeneo ya Kariakoo gereza, mimi mtoto wa mjini kabisa.
Ah, mtoto wa tauni kabisa bwana.
Pale kwenye stendi ya mwendokasi gerezani, zamani kulikuwa na quarters za Habas na Railway. Kwa hiyo nimezaliwa pale. Mzee alikuwa anafanya kazi bandari. Kwa hiyo nimezaliwa pale. Nikasoma shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko,
Bado uko pale pale.
bado niko mjini. Sekondari nikaanza kusoma shule moja ya Kiislamu inaitwa Thakafa Maarifa, iko Tandika, bado ipo hiyo shule.
Okay. Bado ipo? Okay.
Lakini nilisoma mpaka form 2 nikachukuliwa na mkuu wa shule Jitegemee miaka hiyo, Kanali mstaafu Fabian Masawe marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Na Masawe hao. Marehemu.
Kwa nikachukuliwa pale kwa ajili ya football baada ya kuona kipaji changu kwenye mashindano ya UMISETA.
Miseta.
Lakini kwenye vilabu nimeanza kucheza timu yetu hapo hapo nyumbani gerezani, kulikuwa na timu moja inaitwa Shangwe FC.
Shangwe.
Ilivuma sana miaka ya nyuma.
Sikia hiyo.
Nilikuwa kwa kijana wa nyumbani, nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo walikuwa wananikuza kuza.
Okay.
Baadaye nikachukuliwa na timu ya vijana Ilala, Kabaka Yeka. Baada ya Kabaka Yeka nikacheza timu ya Kumbukumbu FC ya Kinondoni, maeneo ya Block 41, ilikuwa daraja ya pili hiyo. Hiyo nafikiri ilikuwa miaka ya 97, 98. Nacheza daraja ya pili na la kwanza wakati huo nasoma, lakini bado niko sekondari.
Okay, bado uko sekondari. Okay.
Aha. Lakini baadaye nikachukuliwa na kocha Ken Mwasabula mzazi kwenye timu ya mamlaka bandari kwa inaitwa Kago.
Kago, naikumbuka Kago.
Ilikuwa mwaka 99. Lakini wakati huo niko form 4 sasa namaliza sekondari.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikachukuliwa na mwalimu Mansur Maglam kujiunga na Coast. Hii ilikuwa mwaka 2000.
Okay.
Kwa hiyo safari yangu bwana ilikuwa ni ndefu huko nyuma. Kwa hiyo 2000 nikajiunga na Coast, nikacheza mwaka mmoja, tukajiunga na Dar es Salaam Young Africa mwaka huo 2000.
Sasa nikurudishe nyuma pale Shangwe. Shangwe kuna watu waliocheza nao pengine ambao baadaye walikuja kucheza Premier League.
Of course walikuwa wengi, na kupo kina Amani Simba goalkeeper, kumbuka, lakini muda mrefu, lakini walikuwa ni wengi, sikumbuki.
Goalkeeper. Wale waliokuwa senior wakati huo bado kijana kijana.
Ndio hao Amani, najua Amani naye ni wa muda mrefu.
Yes.
Amani alikuwa senior kwangu, lakini baadaye nikaja kucheza naye. Lakini Amani Simba alikuwepo, walikuwepo Prosper Omela kwa chezaga Simba fullback namba 2, ndio masini yao na wengine wengi, lakini muda mrefu kidogo.
Namkumbuka. Anacheza Simba ya. Na kumbukumbu?
Kumbukumbu nilikuwa na Abubakari Mkangwa
Ah, alienda Mtibwa baadaye.
ambaye baadaye alienda kucheza Mtibwa.
Shamalizaga msimu mmoja top scorer wa ligi.
Yeah, of course. Ndio baadaye kucheza naye timu ya kumbukumbu.
Okay. Ukaenda Kago sasa kwa Mwasabula mzazi.
Mwasabula mzazi nilikutana na, nilienda pamoja na family friend ndugu yangu Salum Swedi Kusi.
Ah, okay. Kusi.
Ndio tulikuwa naye msimu ule. Kulikuwa na wengine baadaye walienda timu ya Singida ile ya miaka ile ya Selemani Methu, akina Peter Kabea magolikipa, kwa goalkeeper kina ya.
Kina Kipanya ile. Okay.
Nakumbuka miaka ile.
Na Coast yako ulicheza ipi mwaka 2000 ulikuwa na kina nani?
Coast mwaka 2000, yeah, of course.
Ulikuwa bado kina Sabebe wapo eh?
Coast ile ndio nilikuta cheza na kakaangu Habibu Mazi, ndio kwa top goal scorer wa ligi msimu ule, Abdalla Saleh Sabebe.
Nakumbuka.
Nimecheza na Wakongo sasa niliwakuta ndio watu wazima wanamalizia, Razak Yusuf Kareka, Marehemu Said Salim Kolongo, Marehemu Hamis Makeni.
Wanamaliza maliza.
Wao ndio walikuwa wanamalizia kwa sababu ndio walikuwa muda mrefu.
Watu wazima kama Makene da. Tangu miaka 80 yule yuko pale.
Kabisa. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2000 nacheza Coast hiyo.
Okay. Kitambo sana. Yanga ilikuwa walikuwa yani walikuwa approach vipi mpaka ukarudi mjini tena?
Ya Yanga ilikuwa kwanza ilikuwa natakiwa timu zote mbili, Yanga na Simba. Sasa ilikuwa nimechaguliwa kwenye timu ya taifa ya vijana ya under 20 Ngorongoro Warriors.
Ndio mlikuwa na kina nani wale?
Kina Fred Mbuna, kina Yaya Isa, kina Boniface Pawassa, kina Nico Nyagawa, Ngorongoro ilikuwa ya kina Kilimali, wengi ya marehemu Kilimali amefariki.
Kina Fred Mbuna. Kina Kilimali ile. Ni marehemu sasa hivi? Kilimali marehemu.
Ilikuwa chini ya kocha marehemu Juma Matokeo na
Hivi Lameck mlikuwa naye? Sichula.
Lameck sikumkuta, wao walikuwa ya nyuma.
Ya nyuma kina Alimayai ile.
Ya wao kwa kina Lima ya.
Okay.
Hiyo kina Fred Mbuna, ona kina Shauri Idi, Jemedari Saidi, Ngawina Ngawina.
Shauri Jemedari, yes.
Walikuwa tunaenda kwenye mashindano, kuna mechi Mozambiki ya marudiano.
Okay.
Wakati tunakwenda Mozambiki tulitolewa na Mozambiki.
Okay.
Tunarudi sasa kufika airport Dar es Salaam, tunatoka kwenye mlango wa kutokea mwaka 2000 hiyo.
Mwaka 2000 sasa.
Mlango wa kutokea ya namuona mama yupo kaja airport, mama mzazi.
Terminal 2 ile sasa hivi. Oho.
Kashtuka kwa kusema imekuwaje au kuna nini? Si kawaida yeye kuja maeneo.
Kukupokea.
Lakini ananiita sasa upande wake. Wakati ananiita, lakini na upande wa pili kuna viongozi wa Simba na wakumbuka kipindi hicho, alikuwepo katibu, alikuwa Kasim Dewji, alikuwepo marehemu mwenyekiti mzee Juma Salum.
Haya. Mzee Juma Salum.
Kwa nafahamu sana mzee Juma Salum alikuwa anakuja sana maeneo ya Sinza pale nyumbani, alikuwa anamtembelea sana mzee Kibadeni. Kwa hiyo sisi na mzee Kibadeni tulikuwa majirani pale nyumbani.
Majirani.
Kwa hiyo kuna mzee Juma Salum nao huku ananiita upande wao, lakini mama naye huku ananiita huko.
Inabidi msikilize mzazi kwanza.
Sasa unaenda wapi? Kwa hiyo niende kwa mama kwa sababu huwezi jua ni kitu gani kimefikia mpaka kuja pale uwanja. Kufika kwa mama, kumbe mama yeye yuko na viongozi wa Yanga.
Wakina nani? Alikuwa Sauko kipindi kile alikuwa nani?
Alikuwepo Abdul Sauko katibu, alikuwepo mwenyekiti wa kamati ya usajili Francis Kifukwe, kipindi hicho yeye mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Yeah. Kifukwe. Mwenyekiti kamati ya usajili kipindi hicho.
Mwenyekiti mwenyewe alikuwa Abbas Tarimba.
Alikuwa bado 2000 alikuwa bado Tarimba.
Tarimba ya. Kwa nikachukuliwa kuingizwa kwenye gari, wewe ingia tu kwenye gari. Kuingizwa kapelekwa huko.
Kwa Yanga wenyewe alitumia ndoano kumweka mama.
Yanga walipitia kwa kawacha wale.
Ukawaacha kule mzee Juma Salum na
Wakafika ndo mwanzo kwenda tukakubaliana, basi nikasajili Yanga. Ilikuwa mwaka 2000. Na kipindi hicho Yanga kulikuwa na ligi ya Muungano kipindi kile.
Kulikuwa na ligi ya Muungano.
Timu tatu za bara, timu tatu za visiwani.
Ndio.
So ilikuwa ndo ligi ya Muungano inaanza, kwa wana timu zinaruhusiwa kuongeza wachezaji watano.
Nakumbuka. Mkimaliza ligi una ruksa watu watano.
Watu watano. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi, Fred Mbuna, tunaingia msimu mmoja hao watu watano.
Okay.
Yaya Isa, Mohamed Abakari Phantom, alikuwa na Chibi Chibindu
Nyi watatu wote mmetoka national team ya vijana.
ya vijana. Lakini pale sio kwenye ile kasheshe ya poti nilichukuliwa mimi.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa ndo nilikuwa nagombewa na timu na timu zote mbili.
Zote. Okay. Kwa hiyo watano ndo mkaongezwa mkaenda kucheza Muungano.
Tukaongezwa kucheza Muungano.
Mlishinda ile. Mwaka 2000 alichukua Simba.
Mwaka ule mabingwa wa Yanga, kocha alikuwa Rao Shungu.
Yanga.
Ndo msimu wa mwisho Rao Shungu anaondoka.
Ndo mliwakuta kina Salva.
Ya, kuna kina Said Mwamba, kina Mohamed Hussein, kina Ephraim Makoe, Wakina Banza Shikala, Ali Mayai, Yeah.
Kina Ali Mayai, Ali ndo alikuwa na mwaka mmoja. Hivi Ndunguru ulipishana naye?
Raymond Ndunguru nimepishana naye.
Maana alicheza msimu mmoja tu 99 ule.
Yeah, Raymond Ndunguru, ila nilibahatika kucheza naye huku chini, nilicheza naye Shangwe, naye alikuwepo Shangwe FC Raymond Ndunguru huku chini.
Okay. Okay.
Lakini kwa Yanga sikumkuta.
Bajwala Justus?
Bajwala ndo msimu unaingia namkuta naye alikuwepo.
Okay, naye alikuwa na msimu mmoja. Kulikuwa na nani mwingine aliingia 99, Kaliongala alicheza msimu mmoja tu yeye na Ndunguru akaondoka.
Alikuwa yupo kashaondoka.
Mechi ya kwanza Simba na Yanga unacheza.
Mechi ya kwanza Simba na Yanga naikumbuka. Naikumbuka kwa maana ilikuwa mechi moja ya kombe la Tusker.
Okay.
Ile mechi ambayo Chibe Chibi ndo anakosa penati, anadaka Mwameja.
Anakosa penati ile.
Ile nilijumuishwa kwenye upigaji wa penati. Kwanza unajua ilikuwa na hofu ile mechi kwa sababu ndo mechi yangu ya kwanza Simba na Yanga. Lakini la pili, mimi nimetoka kwenye familia ya Kisimba Simba.
Simba.
Mzee Simba. Kwa hiyo ndo mechi nakutana nayo ya kwanza ya nacheza Yanga dhidi ya Simba. Nacheza kama siaminiki aminiki vile. Unajua ile kitu.
Mtoto wa mzee Mahadhi bwana.
Alafu ile wa kwetu yule, unajua zile. Sasa ikafika ile mechi tukaenda kwenye, ilikuwa draw bila bila. Tukaenda kwenye hatua kupiga penalti. Mimi kwa kweli nilijumuishwa kwenye kupiga penalti, lakini nilikataa kwenda kupiga penalti.
Ngona lawama.
Nilivua viatu afu nikavirusha afu nikalala hivi kwanza. Nikasema hii tena sitaki. Hii 90 imeshapita, inatosha.
Inatosha.
Hii ya penalti, hii ya lawama, hii siwezi kwenda kupiga penalti.
Okay.
Japo nilikuwa na uwezo kwenda kupiga penalti, lakini nikasema hii lawama siende kupiga penalti. Kwa hiyo ndio mechi yangu ya kwanza naikumbuka ya Simba.
Haijawahi kukusumbua kwa maana ya uongozi au mashabiki kuhusiana na historia ya familia yako kwenye mpira na wewe kucheza Yanga?
Haikusumbua kwa kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu alizonisaidia kuingia tu nika kwenye perform nzuri sana. So hata yale mtu kutaka kusema lolote likawa linashindikana, kwa sababu kuingia tu kana perform vizuri nika kipenzi kabisa cha mashabiki na wanachama.
Na nyumbani?
Nyumbani ilibidi niwabadilishe sosi. Yaani huwezi amini, mama mwenyewe alikuwa ni Simba, familia yote ilikuwa ni Simba, lakini kitendo cha mimi kwenda kuchezea Yanga, yani walikuwa wananisupport kwa 100%.
Okay.
Yani hata ule usimba sasa ule wa nyumbani ule ukaisha.
Ukapungua.
Kwa hiyo wanaangalia mechi ambazo nacheza mimi Yanga na wao wanashangilia ile, kwa sababu wanajua kabisa ndugu yao mechi ikiisha, najua kipindi kile nacho mechi zikiisha ndio unapata.
Mama kwani aliahidiwa nini? Unajua mama Simba kama alivyokuwa kwa marehemu mzee. Lakini kwenye kugombania pale airport yeye upande wa Yanga ilikuwaje?
Bwana, story kidogo ndefu maana hilo swali hata mimi nilimuuliza. Walikuwa approach vipi mpaka kukubali kuja airport? Kama bwana mimi walinifuata nyumbani. Kuja mzee Sauko alikuja na Kifukwe. Walikuja nyumbani wakajieleza. Lakini sasa Simba mimi hawakunifuata.
Okay.
Ehe, lakini Yanga ndo walinifuata mpaka nyumbani Sinza. Kakaa na mama chini, bwana sisi tuna 1 2 3 kwa mtoto wako. Mama kaona jambo la kheri. Umeona? Alafu kwa kipindi kile najua mama yetu sisi alikuwa ni mama nyumbani.
Alafu mwanae anacheza Tanga mbali.
Anacheza Tanga mbali. Yaani sio mbali hata kiuchumi unajua unatakiwa na Simba, unatakiwa na Yanga wanakufuata tena mpaka nyumbani.
Yeah.
Alafu nicho mzee kashafariki. Kwa hiyo maana mama yuko mama nyumbani. Msaada mkubwa ni watoto sisi. Kwa hiyo ile approach alivyofuatwa nyumbani, naye akaona kwamba hii neema sasa inaingia. Kwa hiyo moja kwa moja kusita.
Kuwasaidia wale viongozi wa Yanga kina Sauko.
Yeah.
Mechi kabla ya kucheza na Mamelodi mlicheza na Highlanders, eh?
Yeah.
Na Highlanders kuna story niliipata mahala.
Tuliwatoa Highlanders.
Sasa wewe unaweza ukatufafanulia kwamba baada ya mechi hapa uongozi ulisusa timu, wachezaji mkaenda wenyewe wenyewe kule mkaenda kuwabamiza. Kwani hapa ilikuwaje mpaka uongozi ukaisusa timu?
Ile mechi hapa kwanza ile tulitoa sare ya 2-2, lakini tulipigiwa sana mpira. Highlanders waliperform vibaya sana pa Taifa.
Sana sana. Ilifika kipindi mpaka wakafunga mpaka goli la tatu, ile refari alikataa. Yaani sisi wenyewe pia tunashangaa yule refari alikataa vipi.
Alikataa vipi?
Mechi imeisha pale, wanashangiliwa na Simba pale. Na hata viongozi wao wenyewe kabisa. Yaani wanaonyesha kabisa hawa tayari hawa tushawatoa hawa kwa maana mechi ya marudiano. Kwa hiyo baada ya mechi kuisha pale viongozi wetu wengi wakaingia mitini. Hakuna tena kiongozi ambaye alionekana kambini. Waliamini tayari tushatolewa.
Tushatolewa.
Kwa hiyo tulikuwa sisi tu wenyewe pamoja na walimu kwa mwalimu Mkwasa pamoja na mwalimu Minziro. Tukafanya mazoezi Tipa Kigamboni, tulikuwa tunakaa pale chuo cha sayansi pa kule. Kwa hiyo mpaka siku tunaondoka, mtu ambaye alikuja mwenyekiti ya Bastarimba. Kuna kauli moja mpaka leo hii naikumbuka. Anasema leo hii nimekuja peke yangu, lakini siku mkirudi tutakuja wengi. Leo hii nimekuja peke yangu, lakini mkirudi tutakuja kuwa wengi. Kwa hiyo tulisafiri, lakini kwa kuungaunga. Posho zenyewe za shida mna. Yaani
Ndege ilikuwa moja kwa moja hadi Bulawayo au mlienda Harare afu Ndio mkaja Bulawayo.
tulienda mpaka Harare. Tuka connection tukapata pale ya kwenda Bulawayo. Kwa hiyo tulipofika kule Lenda tuko na kiongozi mmoja tulimkuta wakati huo yeye anafanya biashara zake sana Zimbabwe, South Africa, Goodson Karigo.
Karigo, yes.
Kwa hiyo yeye ndo atupa support sana kwa wakati tuko Zimbabwe pale.
Na bwana mzee Kingunge mlimkuta pale? Ni Kingunge ni nani? Kuna kiongozi yote mlimkuta pale wa serikali?
Hapana, kiongozi aliyekuwepo alikuja alikuwa Dendagi kipindi hicho, yeye ndio alikuwa ndio katibu wa Na alitokea South Africa.
Ufate. Alikuwa anatoka South Africa akapitia,
Akapita pale. Kwa hiyo alikuwepo kwenye mechi yenyewe husika pale. Mechi wakati inavunjika, maana mechi ilivunjika.
Ili nakumbuka ilivunjika.
Mechi haikuisha. Wale jamaa tuliwafunga goli la kwanza, tukaja kuwafunga goli la pili. Hadi half time tushafunga goli 2-0.
Nani walishinda hizo game?
Alifunga Saidi Maulidi goli la kwanza. Goli la pili alifunga marehemu Ali Yusuf Tigana.
Tigana. Nadhani naye ndo alikuwa msimu wake wa kwanza.
Msimu wa kwanza. Alitoka Simba.
Alitoka Simba Yeah.
Yeye na Mwanamtu. Walitoka Simba pamoja wakaja. Kwa hiyo tunaenda dressing room ile tunaongoza goli 2, hatuamini kwanza, tunashangilia sisi wenyewe kwanza.
Okay.
Tunarudi kipindi cha pili tukapata penalty. Hiyo penalty ndio ilivunja mechi.
Okay. Au refa alikuwa upande wenu?
Hapana. Refa nakumbuka alikuwa Malawi, basi tu unajua kabisa football bwana.
Mliamka vizuri
Football na kuiheshimu sana sana. Kwa sababu wao wenyewe wale waliamini kabisa hawa Tushamaliza.
tumewamaliza.
Kwa hiyo penalty inatokea, aliangusha Azizi Ante. Haikupigwa, ikaanza vurugu sasa, chupa zinapigwa chupa. Mtu ambaye alisaidia sana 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 kutuongoza alikuwa Aden.
Aden Rage.
Kwa sababu baada zile vurumai ile fari akawa anasubiria sasa ule muda wake.
Dakika 15 amalize mpira.
Lakini sasa wale viongozi wa Zimbabwe kule wa FA kule na kama walikuwa wanamshawishi refari kama aendelee.
Aendelee na mechi.
Kwa hiyo Aden kwa kutumia
na anajua sana kanuni.
Kwa hiyo kamfuata refari na match com wale kuelezea muda, na kweli muda umefika. Mechi ikamalizwa.
Penalti haikupigwa.
Haikupigwa. Ilibidi tuondoke pale na escort ya polisi mpaka tunapoishi. Sababu vurugu tena ilibidi ihamie tena nje ya uwanja.
Maule unajua wale ndo wana washabiki wengi sana pale Bulawayo.
Yeah.
Mimi nilienda mwaka 2019 kwenye mechi ya Azam na timu moja inaitwa Triangle. Driver taxi ambayo nilikuwa nimekodi akania. Niambia unatoka Tanzania unaifahamu Yanga? Nikamwambia ndio. Ah, walitufanya kitu kibaya sana mwaka 2001. Jamani hajasahau mpaka leo ndo alinipa hicho kisa cha kuvunjika kwa mechi. Kwa mlivyowatoa Highlanders ndo mkakutana Mamelodi
na Mamelodi sasa. Tukapangiwa na Mamelodi mechi ya kwanza ya kuanzia Pretoria. Ya second round ilikuwa Dar es Salaam.
Pretoria kikosi chenu kilikuwaje? 3-2 ile.
Pretoria 3-2, magoli yote ya Aidi Moshi.
Alifunga yote mawili.
Tucheza uwanja mmoja nafikiri labda wanautumia mpaka leo unaitwa Loftus Stadium.
Haya, wanatumia mpaka leo.
Mpaka leo ule. Kwa kikosi sikumbuki vizuri, lakini golini alikuwa Doi Moki.
Doi Moki namkumbuka. Alikuwa ametoka Simba naye.
Ametoka Simba. Alafu fullback ya kulia Alianza Mwanamtwa.
Mwanamtwa.
Najua Mwanamtwa popote anacheza.
Kiraka.
Kushoto Abubakari Kombo.
Abubakar Kombo alikuwa ametoka Simba naye.
Na kutoka si au kutoka Kajumulo.
Alitoka Kajumulo, alitoka Simba Kajumulo akaja Yanga.
Kajumulo alitoka Kajumulo. Katikati pale alicheza Mwalimu Saidi Mwamba na Yahya Isa.
Okay.
Chini yao nikacheza mimi namba 6. Wings zote mbili Saidi Maulidi na Lunyamila, kwa maana kulia na kushoto.
Na Edi.
Namba 8 alicheza Ali Mayai. Alafu twin striker pale alianza Idi Moshi na marehemu Ali Yusuf Tigana.
Anta hiyo kasubiri.
Anta huwa mara nyingi Anta ni anasubiri kati ya wale wawili.
Wawili, mmoja akichoka na okay. Baada ya 3-2 kule ikaonekana kama huku Yanga wakishinda moja tu amepita.
Baada ya tena hiyo umenikumbusha Pasco, kwa sababu timu inayofuzu pale inaingia robo final makundi.
Unaingia makundi na
Kwa hiyo sisi tulihitaji goli moja tu kuingia makundi.
kuingia makundi mwaka 2001. Alafu mechi nyumbani Kirumba.
Mechi nyumbani, alafu ndo pesa nyingi kipindi, yani ndo tunaambia bwana mkiingia robo kuna pesa nyingi. Tuliweka kambi, mechi ilifanyika Mwanza, tuliweka kambi Nyegezi kule. Kwa sisi usiku kucha tukitoka mazoezi, jamani goli moja, hela hizi nje nje. Kila mmoja anapiga mahesabu hela yake.
Yeah.
Mimi nitanunua gari.
Mshajenga, mshanunua magari kabla ya mechi.
Mimi nitanunua gari. Matulio bwana mshinda bwana milioni 100 kwa kipindi kile ni nyingi.
Ni nyingi 2001.
Kwa kila mmoja anapiga mahesabu yake. Goli moja tu, tushinde si goli moja. Kwa tulikuwa na confidence hiyo. Kwa kini huwezi amini tuliingia katika ile mechi, wale jamaa wakawa wanapata nafasi ya kutufunga, si kazi yetu kusawazisha. Yaani tunahitaji sisi goli moja ndio tufunge, lakini wale wanaanza sisi kutuongoza.
Nakumbuka magoli yote mnasawazisha nyinyi.
Tunasawazisha sisi. Wakaanza kutufunga goli la kwanza mapema tu kama dakika 10. Striker mmoja alikuwa Mnigeria anaitwa Chuku.
Nakumbuka.
Cheza paka national team.
Yeah.
Tukaja kusawazisha sisi, ndo goli ambalo nilifunga mimi hilo.
Nakumbuka goli la kwanza ulifunga wewe.
Kwa tunaenda half time 1-1. Kuja second half akatufunga goli la pili. Tukaenda sisi tukasawazisha Lunyamila Edi.
Alishinda nani? Edi, Edi.
Wakatupiga goli la tatu. Jamaa hii goli moja tena hiyo. Tukasawazisha tena sisi Mwalimu Tigana.
Tigana.
Kwa mpaka mwisho wa mechi ikawa 3-3.
3-3.
Kwa basi tukatolewa kwenye mashindano.
Kambi ilikuwaje baadaye?
Kuja huko kwenye kambi. Sasa kambi kwanza ilikuwa simanzi, kila mmoja kilio, kila mmoja anamuona mwenzie mbaya. Yaani watu waangaliane usoni, kila mmoja anamuona mwenzie mbaya. Mpaka vurugu, kuna baadhi ya wachezaji wenyewe waligombana, kupigana.
Anaona kama kaachia huyo.
Kwa Doimo kinafikiri kwa na suna nani.
Wameshikana huko.
Watu wanashikana. Kwa ndio kwa scenario ilikuwa hapo.
Kikosi kilikuwaje cha Mwanza?
Kikosi hakijabadilika kama kile, lakini walibadilika kwenye fullback. Ulikuwa kushoto. Baada ya Chibe Chibindu alicheza Jafari Abbas.
Okay. Badala ya Kombo akacheza Jafari.
Fullback moja Jafari Abbas, badala ya Kombo, so Chief, sorry. Badala ya nini akacheza Jafari Abbas. Lakini kulia huko mtu. Kwa hiyo ile lineup ilikuwa ile ile kama tuliocheza mechi ya kwanza Pretoria.
Ndo Mamelodi wanawatoa ile 2001.
Mamelodi wanatutoa.
Kitambo sana. Ulipata bahati ya kuitwa na timu moja ya Afrika Kusini. Ilikuwa ni majaribio kukusajili au ikawaje? Lakini ghafla ukarudi, tunasema mguu na nini, stories zikaishia ishia tu hewani hewani.
Ndio ilikuwa Mamelodi.
Ni hao Mamelodi eh?
Baada ya mechi, sababu mechi yenu iliperform sana. Unajua kwenye football, yani utacheza mechi zako zote kwenye kari yako ya football.
Yes.
Lakini ipo mechi kwako wewe ndio itakutambulisha.
No, no.
Cheza mechi zako zote, lakini kuna mechi kwako ndio itakuwa ndio muhimu na itakutambulisha. Mimi kwenye kari yangu ya football sio siri, kwa miaka hiyo muda mchache nilocheza, mechi ambayo ilinitambulisha mimi ndio hiyo ya Mamelodi. Yeah. Kwa hiyo mechi niliperform sana. Baada ya mechi kuisha
Ya Mwanza ya okay.
ya Mwanza ndio niliperform sana kuliko ya Mwanza ile nilofunga goli. Kwa baada ya mechi kuisha, baada ya mfika wiki moja, wale jamaa katuma maombi klabuni kwamba kunatakiwa kwenda kwenye majaribio Afrika Kusini.
Okay.
Nikaitwa ofisini kwa Mzee Tarimba, nikaelezwa na barua kabisa, nikaonyeshwa hiyo. Sasa bahati mbaya nilikuwa
Ndio.
Nilikuwa na matatizo sasa ndio nimepata injury.
Ah, okay.
Ehe, ilikuwa enkango ya mguu wa kulia. Kwa ilibidi tu wajibu tu kule bwana huyu mtu yuko injury kwa labda wakati mwingine.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine ndio ikawa imepotea kabisa mpaka leo.
Wakati mwingine ndo mpaka leo. Kwa hiyo ukwenda kabisa.
Sikwenda kabisa. Lakini kila kitu ilikuwa tayari jamaa shatuma kila kitu, barua na nini ya kwenda kwenye majaribio ilikuwa ya wiki mbili. Kwa habari ndio
Na kwa kiwango kile, kwa sababu mimi nimekuona ukicheza ulikuwa unaenda ile mwanangu.
kabisa. Huwa mpaka leo nikikaa hivi nyumbani na vijana wangu, watoto wangu hapo, nawaambia bwana nyie sasa mngekuwa mnaishi Afrika Kusini. Yaani kionyo kiutani utani tukiangalia Mamelodi.
Yeah, ungekuta.
Kaambia mimi nilikuwa jamaa wanakuwa wananihitaji na kwa uwezo nilikuwa nao mimi naamini nyie mngezaliwa Afrika Kusini, nyie mngekuwa wa South.
Okay. Bana wanakutana tena, lakini unaondoka kwenye game mapema sana kwa kumalizia.
Of course ndio hiyo injury. Injury nazo zilinisumbua sumbua sana.
Okay.
Kwa hiyo ikafika time kwamba najua hata uondokaji wangu wa Yanga kuondoka kwenye timu ilikuwa issue hizo za injury.
Injury, okay.
Ikafika time mpaka uongozi ukaniita. Alikuwa tena marehemu Madega kwa rais. Ndo kwa mara mwisho ndo kwa mwenyekiti wangu wa timu.
Okay.
Akaniita ofisini akanambia inabidi sasa tu usome ukocha tukupe timu ya vijana ufundishe hapa.
Maana
Kipindi hicho ndo mwenyekiti Yusuf Manji ndo ameingia kwenye timu ilikuwa.
okay.
Kwa sababu mimi injury nakaa miezi 4 narudi tena, nikirudi nacheza mechi zangu 3 naumia tena. Kwa nikikaa nje mwili na weight, mwili wangu ulikuwa mkubwa.
No. Unajaa.
Kwa nikirudi mechi 3 4 naumia tena, naumia. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapewa timu ya vijana ya Yanga ya under 20 nikae nayo.